Jay-Z na aliyekuwa mpiga picha wake aitwaye Jonathan Mannion wameshindwa kufikia makubaliano kutokana na shtaka alilofungua rapa huyo juu ya mpiga picha huyo mwezi Juni mwaka jana kwa madai ya kuwa Jonathan kupitia kampuni yake aitwayo Jonathan Mannion Photograph LLC kuzitumia picha za Jay-Z toka kwenye album ya Reasonable Doubt ambazo yeye ndiye aliyempiga kuzitumia kibiashara na kuzisambaza kwenye website yake na kutumia image ya msanii huyo pasipo ridhaa ya Jay-Z mwenyewe. According to All Hip Hop, taarifa zilizotoka over the weekend zinasema kuwa Jay-Z na mpiga picha huyo wameshindwa kuafikiana, yani kumaliza kesi hiyo nje ya mahakama, na sasa itaendelea kusoma mwezi Julai mwaka huu tarehe 22. Huku kwenye shtaka hilo Jay-Z amesema kuwa mpiga picha huyo kutumia picha zake kinyume na makubaliano, tena kwa kujiingizia kipato, ni kinyume na haki ya mtu yoyote, kwani huenda angezitumia kwa nia mbaya zaidi ambayo ingemchafua yeye kwa sasa. Kwa mwaka jana Jay-Z alipofungua shtaka hilo mwezi Juni, mwezi Agosti Mannion alikana na kusema kuwa alichokifanya Jigga juu yake ni unyonyaji na hakuna ukweli juu ya kile kilichopo kwenye shtaka. Shtaka ambalo Jay-Z alimtaka mpiga picha huyo kutotumia picha hizo na kudai fidia pia. Jay-Z alifungua kesi hiyo mwaka jana katika mahakama huko California nchini Marekani kutokana na mpiga picha huyo kuuza picha moja $1,000 kati ya picha zaidi ya 100 alizompiga Jay-Z mwaka wa 1996 kwenye albamu yake ya kwanza Reasonable Doubt. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.